Ai, anajua. Ai, Jesse. Jesse is a true American. Nasikia mnawaita hivyo. Last year nilienda na yeye huko London. Jesse ako na ushamba ingine ambayo iko na kaharufu kwa umbali. Mnaweza muona na hizo suti zake, lakini nilienda na yeye London nikijua basi in case Kiingereza inilemee, Jesse atanicover. Wow, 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 wow. Uncle Jesse. Jesse. Kwanza ilianza kutulemea tu kwa ndege. Nimesikia uncle akiwaeleza hapa difference ya ndege ya huku. Unajua Jesse amezoea hutu twetu huku local. Kuna tofauti sana ya local flight na international flight. Local flight hiyo tumezoea, hiyo unaweza boroga Kiingereza, unaweza ongea Kimeru, unaweza ongea Kikamba, anything. Juu ndege yenyewe hata haitaki heshima. Ndege local pale Wilson, unajua venye mnakapatanga tu kamekaa hivi tu. Kale tunaombeanga na ile maombi ya Mungu, hiki ni chombo ambacho kimetengenezwa na mikono ya mwanadamu. Kandege hata ukienda kuingia hivi ushaanza kukahurumia. Unaingia ndani ya ndege, pilot akianza kwenda juu, unaanza kumsaidia. Unasikia turbulence. No, ndege ambayo ni international iko na standard zake, lugha ni mbili, Kiingereza na Kifaransa. Tukaingia ndege pale JKIA na Jesse ndani pa. Kwanza ndege international iko na protocols. Ukibook, kama umebook seat number 34C, unaingia, hata ukiingia wa mwisho, unaenda unapata kiti yako umeachiwa vizuri, unaingia. Ndege local hakuna kiti ya mtu. Wewe una book kiti number 34C, unaingia late hapo number 34C, number 34C, unapata Kiraitu Murungi hapo ame wanakuambia zoea hiyo ingine. Ndege local haiwezi hiyo. Ai, ndege kuna ndege twingine hapa tunatubeba, my friend. Eh? Usikai confuse. Ndege international protocols. Tukaingia na ndege na Jesse kwa ndege ndani. Nakwambia venye ndege ilipaa kutoka JKIA hivi. Hivyo ndio Kiingereza yetu ilipaa tu. Tulienda kuland Heathrow London pa. Wazungu, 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 wazungu wajinga. Mzungu, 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 mzungu mjinga. Mzungu, mzungu, mzungu mjinga. Tulikuwa tunakubali kila kitu yenye tunaulizwa. Pale kuna wazungu wabaya sana, wanaulizanga watu maswali mingi sana, mingi na Kiingereza. Tulikuwa tunasema tu yeah, yeah, niko hapa nyuma ya Jesse hivi. Jesse anakaa kondoo, mimi nakaa mwana kondoo. Where are you from? Yeah, yeah. Na kitambi yake. Hakuna kitu ya ujinga kama kukuwa mjinga na uko na kitambi. Unakaanga umeshiba ujinga. Jesse amesimama hivi na kitambi anaulizwa kitu. Follow well. Jesse, yeah, yeah, yeah. Na mimi nikifikiwa nampointia na ulimi. Yeah, yeah. Mimi nakwambia tuliongea kama mabubu kwa hiyo airport for 2 hours. Hawa wazungu wanashindwa, hawa ni akina nani hawa? Uncle, ushaiongea Kiingereza?